Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema shukran na asante kwa wewe ambaye umekubali kuchuna vocha yako na kuendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kitu cha msingi na kitu cha pekee pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu ndio utakuwa tayari umejiunga moja kwa moja kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bana, taarifa ambayo ilikuwa imechukua vichwa vingi sana vya habari sambamba na vinywa vya wapenzi wengi sana wa soka. Hapa nazungumzia wapenzi wa Simba sambamba na wapenzi wa Young African. Ni ile story ambayo ilikuwa inahusiana na kukosa kwa leseni kwa kocha wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Juma Mgunda. Kulikuja na taarifa ambayo ilikuwa inasema kwamba Juma Mgunda hana leseni ya CAF ambayo ingemwezesha yeye kuweza kukinoa kikosi cha Simba kuelekea kwenye mechi ya CAF. Baada ya hapo tukaona kwamba kilichotokea ndio hiko kwamba Juma Mgunda aliweza kukaa kwenye benchi la ufundi. Mwisho wa siku klabu ya Simba ilicheza na matokeo ikawa ni ushindi wa magoli 2-0. Baada ya tukio hilo likazuka lingine, ikasemekana kwamba kocha wa Young African Nasreddine Mohamed NABI kwamba na yeye hana leseni ya CAF. Mtu wa kwanza kabisa kuposti taarifa hii alikuwa ni Jemedari Saidi, mmoja ya wachambuzi wa soka nchini. Taarifa hiyo nayo ilikuwa imeweza kuzua gumzo sana kwa wapenzi na washabiki wa klabu ya soka, hasa kwa wapenzi wa Yanga, akitegemea kwamba ndio kocha wao ambayo wanamtegemea. Taarifa hizo zilichukuliwa tofauti kwa watu wengi wakiwa wanaamini kwamba kocha NABI aweze kukaa kwenye benchi la ufundi kwenye mechi ya CAF, na baadaye kilichoonekana ya kwamba kocha NABI alikaa kwenye jukwaa lile na matokeo kwamba klabu ya Yanga ikacheza ile mechi na kuweza kushinda goli 4-0. So maswali yakawa ni mengi sana kwa watu walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje, ni nani ambaye wa kwanza aliweza kuposti ile taarifa kwamba kocha NABI hana leseni ya CAF, baadaye ilionekana kwamba kwenye benchi la ufundi amekaa. So mmoja ya watu ambao walikuwa wanajiuliza maswali hayo na wakaweza kuuliza zaidi public ni alikuwa msemaji wa klabu hiyo ya Young African Haji Sunday Manara. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kulaani vikali kitendo ambacho aliweza kukifanya Jemedari Saidi, kitendo cha kuvujisha ama kitendo cha kupublish ama kitendo cha kutangaza ya kwamba kocha wa klabu hiyo ya Young African na kwamba na yeye hana leseni ya CAF. Nizana kwamba Haji Manara alisema kwamba huyo ni kocha mkubwa, ndio maana akaitwa profesa wa mpira. Maana yake kwamba hawezi kukosa kuwa na cheti kidogo kama hiko, cheti ama leseni hiyo ambayo ingemwezesha yeye kuinua klabu ya Yanga kunako kwenye michuano ya CAF. So maneno kwa ni mengi. Mwisho wa siku aliyeanzisha taarifa ile ambaye ni Jemedari Saidi alionekana kwamba yeye ametunga tu, lakini siku ya leo jioni hii Jemedari Saidi amekuja na kubwa zaidi. Ameweza kumjibu aliyekuwa msemaji wa Young African Haji Sunday Manara ile taarifa ambayo ilikuwa anamkashifu yeye kusema kwamba ametoa taarifa ambayo hana uhakika nayo. So kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Jemedari katika moja na mbili ya kuonekana kwamba yeye taarifa ambazo alikuwa ameziposti mwanzoni zilikuwa taarifa rasmi na taarifa ambazo ni kamili kamili. Aliweza kuposti taarifa ama aliweza kuposti sauti ya maelezo ya mkurugenzi wa ufundi wa TFF ndugu Oscar Mirambo, ambaye alikuwa anaelezea juu ya swala zima la kocha NABI kwamba ilikuwaje mpaka mwisho wa siku ilisemekana kwamba hana leseni ya CAF na baadaye aliweza kukaa kwenye benchi la ufundi. Na kwanza kabisa wacha nikupe sauti ama usikilize sauti ya mkurugenzi wa ufundi wa TFF ndugu Oscar Mirambo. Designer kama alikuwa anaelezea kile kitu ambacho kilichotokea kwa kocha NABI kwamba ilikuwaje, ilisemekana kwamba hana leseni ya CAF na baadaye aliweza kuonekana kwenye benchi la ufundi. Kwa maana hiyo alichokifanya kwamba ni kipi ambacho kimefanyika mpaka mwisho wa siku kocha NABI aliweza kuonekana kwenye benchi la ufundi. Sauti ya mkurugenzi wa ufundi wa TFF ndugu Oscar Mirambo hii hapa, isikilize.
Level ya aina yoyote kwenye hizi diploma, whether ni CAF au ni UEFA, haupati kibali cha moja kwa moja kuanza kufundisha. Unahitaji kupata leseni ambayo inakuruhusu wewe kufanya kazi. Kwa hiyo kusoma ukocha ni jambo moja, kufanya kazi ni jambo jingine. Ili uweze kufanya kazi unahitaji kuwa na valid license. Tunaposema valid license ni leseni ambayo inakuruhusu wewe kufanya kazi ya coaching baada ya kuwa umetimiza vigezo. So issue ya NABI ambayo tunaizungumzia ni kwamba NABI ana UEFA Pro Diploma. UEFA Pro Diploma peke yake haikuruhusu kufanya kazi. Unapaswa kuwa na leseni kutokea kwenye Confederation ambayo imekupa, I mean, umefanya hiyo kozi na kupata hiyo UEFA Pro Diploma ili kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo ili CAF waweze kukuidhinisha kufanya kazi kwenye mashindano yao, vitu viwili lazima viwe viko submitted. Kitu cha kwanza ni hicho cheti cha diploma, lakini cha pili ni leseni ambayo iko valid. Ikumbuke pia tunaposema leseni hizi lazima zinakuwa zina life span ya kwake. Inawezekana ikawa ni ya miaka 2 au miaka 3. Kwa muda wa leseni unapokuwa umeisha, maana yake unakosa sifa ya kuendelea kufanya kazi kwenye hiyo capacity mpaka utakapokuwa umerenew leseni. Kwa hiyo siku ya kwanza ambao hizi information zimetoka nje na watu kusema kwamba Mwalimu NABI hawezi kukaa kwenye benchi ni kwa sababu CAF mpaka wakati huo walikuwa hawaja approve na inquiry ya kwao walikuwa wanataka valid license ili kuweza kumruhusu mwalimu aweze kukaa kwenye benchi la timu na kuendelea kufanya majukumu yake kwenye michezo ya Champions League. Kwenye maelezo yangu ya mwanzo nimesema kwamba leseni inakuwa na life span. Leseni sio ya milele. Sawa sawa na wewe ukienda ukata leseni ya biashara inawezekana ukawa unakata kila mwaka. Kwa hivyo kwetu sisi kama CAF leseni maximum time inakuwa ni miaka 3. Confederation nyingine taratibu zao ni tofauti, kila mwaka wanatoa leseni kwa sababu wanataka ili mwalimu aweze kumiliki leseni yake ni lazima amehudhuria pengine symposium au clinic ya aina yoyote kumupgrade yeye na kumupgrade kwenye mazingira mapya ambayo yatakuwa yametokea kwenye mpira wa majibu ni mepesi, maana yake yamefanyika mawasiliano na MA ya Belgium ambao ndiko ambako alisomea hiyo kozi, then license inakuwa iko issue, inakuwa uploaded kwa CAF, wanaiona na mwisho wa siku wanamapprove, kwa sababu it wasn't anything personal, ilikuwa ni procedure za kawaida na kama.
Naam bwana, hiyo ni sauti ya mkurugenzi wa ufundi wa TFF ndugu Oscar Mirambo. Design kama alikuwa anaelezea kile kitu ambacho kilichotokea ama kilichosababishwa ama kitu ambacho alichoweza kukiposti ndugu Jemedari Saidi kuhusiana na swala zima la kocha wa Young African Nasreddine Mohamed Nabi kwamba alikosa leseni, mwisho wa siku nini kilitokea. So yeye kama yeye Jemedari Saidi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti sauti ile ya mkurugenzi wa TFF aliweza kuposti taarifa nzito ama maneno ambayo ndio chanzo kikuu ambacho tumesababisha sisi tuweze kukuletea taarifa hii. Haya ni maelezo ya mkurugenzi wa ufundi wa TFF ndugu Oscar Mirambo juu ya ukweli wa kocha Nasreddine Mohamed Nabi kilichotokea kabla kuruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi. Wapo waliosema hili swala halikuwa la kweli. Mirambo alihojiwa na EFM leo asubuhi na hayo ndiyo maelezo yake. Waandika vikaragosi na chawa wote hawakuwa wanayajua haya kabla ya mechi mpaka baada ya posti yangu. Walipomwona Nabi kwenye benchi hilo wakaibuka na upuuzi wao. Taarifa ni kwamba approval ilipatikana saa 9 alasiri siku ya mechi. Tafuteni habari, mwepuke kusema kwa mujibu wa fulani. Acheni uchawa, hakuna anayemchukia yeyote, ila akili zenu za kutumika hapo ndiyo mwisho wenu. Atoke mtu aseme kwamba hakukuwa na email inayomkataza Nabi kukaa benchi kutoka CAF, nimtumie email hiyo. Mimi nimevuka level ya kuandika mambo ya kukoteza, nina vyanzo maridhawa kabisa. Bin Kazumari, the voice of voiceless. Design kama ilikuwa ni caption ama maneno ambayo yalikuwa yameweza kupostiwa na Jemedari Saidi baada ya kuposti ile sauti ya mkurugenzi wa ufundi ndugu Oscar Mirambo akiwa anajaribu kuelezea kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwa alikuwa amini kwamba kwa kocha mkuu wa Young African Nasreddine Nabi. Maneno haya Jemedari aliweza kuyatoa baada ya kuonekana kwamba yeye ni mtu ambaye ametunga taarifa ya kocha Nabi, na mtu ambaye anamshutumu kwamba yeye ametunga taarifa hiyo ni Haji Sunday Manara, na tumeweza kuona kwamba kuna mgomvi mwingi sana, kuna chokochoko nyingi sana kwa Haji Sunday Manara sambamba na Jemedari Saidi, na ugomvi huu ni ugomvi wa kitambo sana, lakini kubwa zaidi hajulikani kwamba nini ni chanzo cha ugomvi huu. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unaweza kaongea kuhusiana na taarifa hii, ama una nini ambacho unaweza kuongea kuhusiana na taarifa ambayo Jemedari Saidi ameweza kuiposti juu ya kocha Nasreddine Nabi kwamba kilichotokea ni kipi mpaka sasa, au una nini ambacho unaweza kuongea Kuhusiana na ugomvi mzima wa Haji Sunday Manara na Jemedari Saidi. Fanya kama unazungushia comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na hii taarifa ambayo tumeweza kuiposti kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na mwisho nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usiache kusubscribe. Thanks for listening.